Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, karibuni sana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo nakwenda kuwafungulieni siri min al-asrari wal khawasi suratul Waqia. Suratul Waqia ni miongoni mwa sura ambayo yenye miujiza mingi na maajabu makubwa. Sasa leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakwenda kufundishana, tunakwenda kuelezana machache tu, mengi zaidi tuendelee kujifundisha kwa walimu mbalimbali, mashehe, wanawachuoni, lakini kufuatilia hata hizi video za kheri, tutakwenda kujifundisha mengi zaidi. Anasema baadhi swala hii anasema ahlamu anna hadhihi surati sura adhima wa khassa ajibu fi talab al-ghina wa fani'a al-faqr. Sawa sawa, Unatakiwa ufahamu Adam hadha sura hii sawa sawa, sira al-adhima, ndani yake ina siri tukufu sana, wa khaswatan, na haswa haswa yake au mahususi sana hii sura, hiyo sura Wakia ajibatan, yenye maajabu makubwa, fi talabil ghina, kwa wale watu ambao wanahitaji kutafuta mali ama riziki zao ziwe kwa wingi, au riziki zao sio za kutegemea tegemea watu, au wenye kujitosheleza katika maisha yao, sio wale ambao wenye kuhangaika leo ajue na kula nini, kesho ajue na huku. Kwa hiyo mwenye kuwa na Suratul Waqia katika maisha yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia alghina. Lakini wanafia alfaqari, unakinga au kujiondosha katika ufukara. Ukiona wewe utake ufukara, sio tu kusema mimi nataka nisome, nitafute makazi, nitafute mapesa. No, unawezekana ukawa na pesa, ukawa na makazi, ukawa na hivi, lakini maisha yako yakawa yenye mtihani. Sasa ukitaka starehe ya maisha, ukitaka maisha yako yawe mazuri, alaikum bi suratil Waqia. Turudi kwa mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraha suratul Waqia kula lailatin, mwenye kuisoma suratul Waqia kila ya usiku, kifika usiku yeye anasoma suratul Waqia, halali bila kusoma suratul Waqia. Sawa sawa, Man qaraha, mwenye kusoma huyu mtu suratul Waqia kula lailatin, kila usiku, lam tasbuhu, mtu huyo haitamgusa faqahu, ufukara. Sawa sawa, abadan, maisha yake yote. Sawa sawa, Qala sami'tu al-mufta, anasema Saad al-Mufta, huyo Saadi mwenye kutoa fataha anasema wa huwa hadithu sahihi, hadithi hii imepokelewa na haina yenye mashiko na ni sahihi, sio hadithi munkara wala hadithi dhaifu, hadithi hii ni sahihi. Wa fi hadithi al-akhar man dawama, katika hadithi nyingine imepokelewa kwamba mwenye kuwa na tabia ya kudumu, sawa sawa, huyu mmoja kila siku usiku halali mpaka asome suratul Waqia, halali mpaka asome suratul Waqia, atafanya kazi zake hata kama amechoka, atatawadha, atasoma kwanza suratul Waqia. Sawa sawa, huyu ni wa kwanza. Lakini huyu wa pili mandawama, huyu ni kawaida yake tu kudumu nayo, haijalishi asubuhi akipata muda anasoma, akipata muda mchana anasoma, iwe jioni anasoma, yani katika maisha yake huyu ni mandawama, mwenye kudumu nayo. Sasa ala qira'atul suratul Waqia, huyu amedumu tu, kazi yake ni mambo yake, akipata anaenda kusoma suratul Waqia, akipata muda anajisomea yeye suratul Waqia. Anasemaje Mtume? Lam yaftaqar abada, huyu hatoweza kufilisika, hatoweza kuwa maskini. Turudishane nyuma wazetu zamani, mashehe, unashangaa mtu maisha yake ya kawaida, tena mwalimu tu wa madrasa, lakini walikuwa na manyumba wazetu, walikuwa na maisha mazuri, wanalala pazuri. Lakini sisi ambao tunajifanya wasomi, watu wa balagha, wanahau, wasalfa, mantiki, mambo kibao tumesoma, lakini hatuna imani na yakini kwa haya ambayo tunafundishwa na wanachuoni wetu. Leo tunajiona wenyewe tunapata 2000, 2000 hiyo tunatosha nyanya, hata kwenda kununua mchele unashindwa.
Sawa. Wa kharaja mudarrisina anil Fatima radhiallahu anhum anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala qalu alhadithi wa idha waqa'at arrahman yadu fi almuluk alsamawati wal ardi sakina alfirdaus kadha fi jami' al-saghir wa akhraja Abu Sa'id wa ahratha Abu Yusalli ibn. Majina haya ni mengi sana, uko mbele kwa utakwenda kufika na kwambiaje, au wao wote wanasema qala sami'tu, hao wote tuliwataja, anasema tulimsikia Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu man qara suratul Waqia kula lailatin. Hii inajirudia kama kule mwanzo, lam tasbahu, mtu huyu hatosubiwa, mtu huyu hatosogelewa na ufukara. Na mwenye na hii suratul Waqia, suratul Ghina, hii ni sura ya utajiri, ni sura ya kheri, ni sura yenye mali, ni sura ya mvuto, sura ya kukubalika, sura ya kupata kazi. Sawa sawa, Suratul Ghina ni sura ya utajiri ndugu zangu. Faqaraaha, basi Mtume anasema isomesheni sana au isomeni sana hiyo sura yenyewe. Wa alamuha, na wafundisheni auladahum, na watoto wenu. Sawa sawa, Jifundisheni nyinyi wenyewe lakini, au isomeni nyinyi wenyewe lakini na wafundisheni. Ukiona mtoto wako anaweza kujua maneno ya Kiarabu, basi ni unaweza nikasema ni suna au ni muhimu sana ukamwambia njoo kwanza usome Suratul Waqia, na akishasoma akishaelewa tu Suratul Waqia yote mwanzo mwisho, basi mwambie awe anadumu nayo. Kwa sababu gani? Huko mbele tutakwenda kuambizana faida yake na miujiza yake. Anasema fa in qultu iradatul mata'ul dunya ya amal akhirah la tasihu faqultu man taradahum ayarzuqullahu ta'ala qanaa an au qataha yakunu lahum iddatu ala ibadullah ta'ala wa quwwatan ala darasa alalim wa hadha min jihalati irada alkhairi dunya wal akhirah. So sawa, kwamba tunamaanisha nini? Kwa yule ambaye anataka hakawa yeye au huyu mtu anataka awe Allah hamruzuku au anahitaji Allah hamruzuku yeye, sasa kinaa, awe ni mwenye kujitosheleza katika maisha yake ya dunia na awe na nguvu katika mambo mbalimbali. Sasa lakini ala abudullah, awe watu wanamkubali wanamsikiliza waja wa Mwenyezi Mungu mbalimbali. Sasa au kuwatul ala darasa alalim, au huyu mtu anataka awe na nguvu juu ya kusoma. Sasa tunamaanisha nini? Wewe unaweza ni msomaji, usomaji wako unataka upate nguvu, tunamaanisha umesoma ni shehe, lakini elimu yako unataka ikusaidie. So sawa, unakuwa ni shehe, unakuwa ni mwalimu, lakini ueleweki, watu hawakuheshimu kama shehe. Wakikuona wanaona kama tu kiganda cha ndizi kimetokea. Sasa ukitaka kuwa watu wakuheshimu, huyu ni shehe, watu wakupende, huyu ni shehe, watu wakusikilize, huyu ni shehe, ukae na watu vizuri kwa ajili ya elimu yako, basi unatakiwa ama hujilazimishe kuwa karibu na Suratul Waqia. Lakini hata kupata elimu yenyewe, kufunguliwa siri mbalimbali za hiyo elimu unayosoma wewe, basi ujilazimishe kuwa karibu na Surati Al-Waqia. Fasaha ni nyingi ama mambo ni mengi ya kujifundisha, sawa, lakini wanasema idha waqa'atim, mtu atapotukiwa au atapoamua yeye akajikalia chini, fakaraha, akawa anasoma Suratul Waqia 40 yauma, siku 40, akajiwekea na hazima kwamba mimi nataka nisome Suratul Waqia siku 40, sikatishi siachi. So sawa, upate ni nini na nini, lakini unasema siku 40, mwezi mmoja na siku 10, lazima nisome Suratul Waqia kula yauma, kila siku moja ya karaha haisome hiyo Suratul Waqia 40 mara, hasome mara 40. Ukianza leo unasema leo unasoma mara 40, kesho unasoma mara 40, kesho kutwa unasoma mara 40, mpaka ifike siku 40. So sawa, mtu huyu walakin, lakini unakokotozewa, lakini watatakunu al-ayyama mutawaliyati, iwe siku zenye kufuatana. Usiseme mimi nasoma siku 40, unasoma leo siku mbili, unaacha kwanza, unakaa baada ya miezi miwili unasoma tena, unasema mimi nimesoma siku 5, itafika tu 40. Ziwe mutawaliyati. Ukianza leo tarehe 1 mpaka tarehe 30, uanze tena moja mpaka tarehe 10, siku 40 zote zinanua. La yaftaru, mtu huyo hatoweza kufilisika. So sawa, ankaraatia, kwa kule kusoma kwake. So sawa, fa inna Allah, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarzaka, Yarzaqahu, hatamruzuku mtu huyu rizqan wasi'a, riziki yenye kujitosheleza au riziki kubwa, min ghairu taasabi, pasina yeye kutegemea. Wewe mwenyewe tu ukasema nataka niwe bosi, nataka niwe tajiri, nataka niwe na mali, nataka niwe na nini, make sure unasoma Surati Wakia, ukomae siku 40, kwa kila siku usome mara 40. Tunamaanisha hata kama ukasoma asubuhi labda 5, ukakaa baadaye ukasoma 5, ukakaa baadaye ukasoma 5 tena, baadaye tena ukasoma 10, lakini siku moja uhakikishe umesoma mara 40. Insha Allah taala, Allah yeye mwenyewe atakuruzuku riziki ambayo hutoitegemea, utaishi maisha mazuri kwa utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Najua ni machache lakini ni makubwa sana kwa yale tuliyozungumza insha Allah taala. Maalim Buka na Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.